Mbinu zao za kufungua biashara zao wenyewe badala ya kungoja kuajiriwa, kwani tayari wana ujuzi wa kutosha.
Tumeona kwamba kuna kazi nyingi sana ziliharibika kwa upande wa utalii, mahoteli yamefungwa mengine, ushaona. Kwa hivyo tunawafundisha machef pia katika kongamano hili kuanza biashara zao wenyewe, maki wao wako na skill, wako na talent, ushaona. Ukiwa na skill wewe kama chef wako na talent, ushaona. Yule jamaa mwingine ambaye ako na degree hana talent, ako na certificate tu, au sivyo? Ushaona. Kwa hivyo hawa anaweza kuanzisha biashara yake mwenyewe.
Tumekutana ili tuweze kuwa na hiyo muungano ya machefs, tuweze kuwa na kuongea sauti moja, ili ambapo kukiwa na shida yoyote ama kuna challenges yoyote chef anapitia, tunaweza kuwa na sauti moja.
You can create friendship. We can learn no more from one another. These connections are really very good. They are mentoring us so well that we have also some big chefs around that are mentoring us well, and we also mentoring others. We believe in mentoring because the more we mentor is the more we become more successful.
I think chefs can look beyond, they can look at entrepreneurship. That's what you're really talking about. And Sheffield has solutions built in Kenya for Africa. So these are solutions that we're looking at empowering chefs to be entrepreneurs.
Naam, basi mtazamaji, hiyo taarifa ndio inatufungia kipindi hiki cha Leo Mashinani kwa siku ya leo. Mimi kwa jina Nicholas Wambua, asante sana kujiunga nasi na vile vile wale wote ambao wamehusika katika kuzitayarisha hizi taarifa tangia mwanzo hadi sasa hivi ni tamati yake. Na kutakia weekend ya kufana, panapo majaliwa tupatane wiki ijayo siku ya Jumatatu kuanzia saa 7. Ni taarifa za KTN News Desk. Weekend ya kufana.